Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Subira Mgalu amekutana kwa dharura na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kujadili namna wanavyoweza kutekeleza kwa vitendo maagizo ya Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Akizungumza na watumishi hao, Subira amesema ameitisha kikao hicho kwa dharura ili kutoa maagizo ya serikali yatakayowaongoza wafanyakazi wa halmashauri hiyo kutoa huduma iliyotukuka kwa wananchi kwa kipindi hiki ambacho rais ameonyesha nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi chini ya kauli mbiu ya hapa kazi tu. Mwandishi wetu Joseph Chewale anatuarifu zaidi.
Mkutano wa dharura kati ya mkuu wa wilaya Kisarawe Subira Mgalu na wafanyakazi wote wa umma wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya Kisarawe kujadili namna wanavyoweza kutekeleza kwa vitendo maagizo ya Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli umeanza kwa mkuu huyo wa wilaya kuagiza watumishi wote kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kutoa huduma iliyotukuka kwa wananchi ili waweze kuendana na kasi ambayo rais huyo Magufuli ameanza nayo. Katika mkutano huo, Subira amesema licha ya maagizo mengi ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na viongozi wa juu kwa watendaji wa halmashauri ili waweze kufanya kazi kwa weledi katika maeneo yao pamoja na kusikiliza kero za wananchi, bado wengi wao wameendelea kufanya kazi kwa mazoea, jambo ambalo linawanyima raha wananchi.
Na wengi wakija ngazi ya kata kuwasilisha malalamiko yawe ya masuala ya ardhi, yawe masuala ya mipaka, yawe masuala ya ugomvi baina ya wakulima na wafugaji. Ngazi zile pamoja ni kwamba ni watumishi wa umma na mikataba, malalamiko haya yanatakiwa kushughulikiwa na ngazi za wilaya. Nini kinachotokea? Kinatokea kwamba malalamiko ni mengi, yanakaa kwenye mafaili yetu, utatuzi wa malalamiko unachukua muda mrefu, lakini utashangaa kuona kwamba watumishi wa ngazi hizo hakuna hata mmoja anaendelea. Sasa sisi maelekezo tuliyopata, kwanza kuanzia sasa hivi, malalamiko yasiyoshughulikiwa ngazi husika, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya mtumishi huyo.
Amewataka watumishi wa kada zote kuonyesha dhamira ya dhati ya kutekeleza maagizo ya Rais John Magufuli kwa kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka kero na matatizo yanayowasumbua wananchi, ikiwemo migogoro kati ya wakulima na wafugaji, migogoro ya mipaka kati ya hifadhi na wananchi, upatikanaji wa huduma bora za matibabu katika hospitali na vituo vya afya vya serikali, pamoja na kusimamia swala la usafi wa mazingira. Amesema maeneo mengine ambayo yanapaswa kupewa uzito hali ya juu ni idara ya ardhi, ambapo maafisa ardhi wote wanapaswa kupambanua maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya viwanda ili kufungua fursa za uwekezaji wa viwanda ili kutekeleza ahadi aliyotoa Rais Magufuli wakati wa kampeni zake kwamba ataimarisha sekta ya viwanda kwa kujenga viwanda vingi vitakavyotoa ajira kwa vijana.
Awamu ya tano imejipanga masuala ya kuwa nchi yetu ya viwanda. Maeneo pekee yanayotegemewa ambayo yako karibu na jiji la Dar es Salaam ni Kisarawe, Bagamoyo, Mkuranga, Kibaha, kwamba wawekezaji watakapokuja maeneo yako karibu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kisarawe Mwinyimvua Mrindoko amesema mkutano huo ni muhimu kwani umewakumbusha watumishi majukumu yao pamoja na kanuni za maadili ya utumishi wa umma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madhumuni ya mkutano huu ni kuweza kukumbushana masuala ya kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali katika uendeshaji wa halmashauri katika ngazi zake mbalimbali, lakini vile vile kukumbushana masuala machache yanayohusiana na kila sekta husika kwa lengo kuu la kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Kisarawe unakwenda kama unavyotakiwa na unakuwa wa ufanisi wa hali ya juu zaidi.
Kutoka Kisarawe, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.